Yeah. Christian Barsela Love Music K Barisela. Yeah. Ni kwa imani tu mimi ninaishi mwanadamu, ni kwa imani tu mimi ninaishi mwanadamu, ni kwa imani tu mimi ninaishi mwanadamu, ni kwa imani mimi ninaishi mwanadamu, kwa imani tu. Mwanadamu anaweza kukutenga, ila Mungu hawezi kukutenga. Nifanye kazi zangu za msingi, nimshukuru Mungu kwa kila jambo, nipambanie tu maisha yangu, nisiwe mtu wa kulalamika, nisije mkosea hadi Mungu, imani yangu ikawa kitu bure. Yeah. Imani, imani, imani. Natamani majina makubwa duniani, duniani, duniani. Nikikumbuka duniani hapa sisi, oh, tunapita, tunapita. Yeah. Imani, imani. Yeah. Yeah. Ni kwa imani tu sisi tunaishi wanadamu. Ni kwa imani tu mimi ninaishi, sio kwamba mimi ni mwema sana. Nifanye kazi zangu kwa bidii, siku za ibada niende nikasali, nipambanie tu maisha yangu, nisiwe mtu wa kulalamika, nisije mkosea hadi Mungu, imani yangu ikawa kitu bure. Yeah. Ni kwa imani tu sisi tunaishi wanadamu, ni kwa imani tu mimi ninaishi mwanadamu, ni kwa imani tu mimi ninaishi mwanadamu, ni kwa imani tu sisi tunaishi wanadamu, ni kwa imani tu sisi tunaishi wanadamu. Yeah.
Mimi ndimi ufufuo na uzima.
Ni kwa imani tu
Anayeniamini mimi hata akifa ataishi.
Ni kwa imani tu
Imepita karibu miaka 2000 tangu Yesu afufuke kutoka kwa wafu, na bado anaishi hata leo, na ndiye mwenye mvuto mkubwa juu ya maisha ya watu kuliko yoyote mwingine. Watu mashuhuri wa karne zilizopita walikuja na wakapita. Watawala, wanavyuo, wanasayansi, wanafalsafa na wanateolojia walikuja wakapita. Lakini Yesu bado anaishi leo. Ndiye mtu wa kipekee aliyepata kuishi. Kuzaliwa kwake kulikuwa kwa kipekee. Biblia inatueleza kwamba alizaliwa na Bikira Mariamu. Maisha yake yalikuwa ya kipekee, yalijawa na maajabu yasiyo ya kidunia. Aliishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi, aliyefanya miujiza ya ajabu zaidi kuliko mtu yoyote yule aliyepata kuishi. Ujumbe wake ulikuwa wa kipekee, kuwapa upendo, msamaha na maisha mapya wale wote ambao wanampokea kama Mwokozi na Bwana wao. Popote ambapo ujumbe wake umefika, umesababisha maisha mapya, matumaini mapya na maana mpya katika maisha. Kifo chake msalabani kilikuwa cha kipekee. Miaka 2000 iliyopita, Mungu wa mbingu na nchi alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili asulubiwe kwa ajili ya dhambi za watu wote. Alikufa kwa ajili yako. Kufufuka kwake kulikuwa kwa kipekee. Siku tatu baada ya kufa, tukio la kusangaza zaidi katika historia lilitokea. Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Kuzaliwa kwake, maisha yake, kifo chake na kufufuka kwake, vyote vinathibitisha alivyodai Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, Mwokozi wa wanadamu wote. Yesu Kristo huyo huyo yu hai leo. Anataka kuingia maishani mwako, akusamehe dhambi zako na kukupa nguvu za kuishi maisha tele na makamilifu. Sikiliza maneno yake.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu.
Vipi Biblia inasema watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Pia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo, lakini zawadi anayotoa Mungu ni uzima wa milele katika kuungana na Kristo Yesu Bwana wetu. Yesu alipokufa alilipa deni la dhambi zako. Hivi sasa yu tayari kuja maishani mwako.
Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Ukitaka kupata upendo wake na msamaha ili upate uzima wa milele, ni lazima umpokee yeye kama sadaka ya Mungu kwa ajili ya dhambi zako na umkaribishe maishani mwako kwa imani. Kama moyo wako una hamu na hayo, unaweza kusali sala ya imani, naye Yesu Kristo atakuja maishani mwako. Hii ni sala unayoweza kutumia. Kwanza nisikilize mimi. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ninakushukuru kwa vile ambavyo ulisifia dhambi zangu msalabani. Na ufungua mlango wa maisha yangu na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yatawale maisha yangu. Nifanye niwe jinsi wewe utakavyo niwe. Amen.